Waislamu nchini wameanza kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa ibada ambayo bila shaka itakuwa tofauti mwaka huu ikilinganishwa na miaka mingine kutokana na tandavu ya corona. Rais Uhuru Kenyatta ameliongoza taifa kutoa heri njema kwa jamii ya Waislamu huku kadhi Mkuu Sheikh Ahmed Muhdhar akiwataka Waislamu kuheshimu sheria wakati huu wa tandavu ya COVID-19, kama anavyotuarifu Gatete Njoroge.
Ndivyo hali ilivyokuwa katika msikiti wa Masjid Rahma hapa jijini Nairobi. Imamu akiongoza sala la adhuhuri huku akiwa tu na waumini wawili na ambao walisali kwa umbali huku wakifuata maagizo ya Wizara ya Afya. Hii ikiwa tofauti na hapo awali ambapo siku kama ya leo ya Ijumaa na mwanzo wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, maelfu ya waumini wangekuwa wamefurika hapa.
Tunaona ni jambo ambalo kwamba ni la kuhuzunisha sisi kama Waislamu, kwa sababu tumezoea kuingia misikitini saa kama saa hii, tunakaa muda mrefu, tunasoma, tunamtaja Mungu, tunaomba, lakini kwa sababu ya miongoni mwa mipangilio ya Mungu inabidi tu tukubali matokeo.
Hali sawia tunakumbana nayo katika msikiti wa Jamia ambapo baadhi ya Waislamu walifanya sala nje ya msikiti baada ya msikiti huo kufungwa kulingana na maagizo ya serikali. Mwezi huu mtukufu wa Ramadhan ukianza wakati ambapo ulimwengu unakabiliana na janga la corona.
Unapoangalia Ramadhan kuna kukesha msikitini. Msikiti huwa zinafanya mipango maalum ili watu wapate nafasi ya kukesha katika msikiti 10 la mwisho la Ramadhan, lakini kwa masikitiko Ramadhani hii hayo hayatafanyika. Hapa Jamia kwa kawaida huwa na zaidi ya watu 500 ambao hufungua somo yao hapa kila jioni. Mwaka huu ilibidi vyakula vinunuliwe na viandaliwe na familia kufikishiwa manyumbani mwao kama vile Kibera, Majengo, Pumwani, Huruma, Mathare na sehemu nyingine Nairobi.
Kadhi Mkuu Sheikh Ahmed Muhdhar akitangaza ibada hiyo kuanza rasmi hapo kesho nchini, amewataka Waislamu kuwakumbuka wasiojiweza zaidi mwezi huu.
Tuwe tunachunga zile sheria ama ile amri ya curfew iliyotolewa na President wa Kenya, watu wasitembee baada ya saa 1. Kama ni sala za usiku, sadaka zozote ambazo zinataka kufanyika zifanyike wakati wa mchana, wasingojee mpaka usiku. Kutii amri ni moja katika ibada.
Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wakiliongoza taifa katika kutoa heri njema kwa jamii ya Waislamu nchini. Rais Uhuru kwenye taarifa yake ni kimnukuu, tunapoanza mwezi mtukufu wa Ramadhani ni vigumu kupuuza hali isiyo ya kawaida inayotukabili. Ulimwengu mzima umeungana kukabiliana na adui huyu asiyeonekana wa ugonjwa unaosababishwa na janga la virusi vya corona. Taarifa yake ikizungumzia haja ya Waislamu kuwakumbuka wenzao wasiobahatika kwenye jamii, jambo ambalo pia limesisitizwa na naibu wa rais.
The culture of solidarity uniting the Muslim faithful will be crucial in mitigating the painful disruption brought about by the corona disease outbreak.
Waislamu wanahitaji kufunga siku 29 au 30 ya mwezi huu wa Ramadhan, kilele chake kikiwa sikukuu ya Eid ul-Fitr. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.